Wake nani?
Kajala.
Bana, achana Kajala bana. Mimi siruhusiwi kumuongelea huyu mpuzi sasa hivi. Tuzungumzie mambo mengine. Tunampa pointi 3. Bosi akisikia ameusha. Mwambia nini? Domo na yo hawezi kufika.
Nini hadi yako na akifika?
Eh? Akifika place ya kesho yote namuongelea Diamond na Harmonize. Yaani Diamond na Alikiba. Na kanyaga huku namuongelea yeye, namsifia yeye.
Ding'ano tupo.
Nakwambia hivyo. Wakienda watu kesho place yote anapiga kuanzia Diamond na Alikiba hapa na Kibada na kunya mavi madogo madogo hivi. Nakunya mavi madogo madogo hivi. Nakunya mavi madogo madogo hivi.
Bwana mwanafamilia wa Planta Media pamoja na Mascuz TV, basi tumeamua kutachi na wewe na meneja Ding'ano. Bwana Ding'ano, mambo vipi?
Bana poa, nakwaje?
Fulu kabisa.
Yente kabisa.
Kinyonge sana kati leo Thekidyouknow anakiwasha.
Mwanangu, tunajua Jumamosi leo mambo mengi. Niambie.
Wewe kama meneja sikutegemea saizi kutani kama hili.
Ukitaka niwepo wapi?
Siku ushatangulia kule.
Ah, mimi sio show zangu za babu. Mimi na shughuli zingine. Sio Mnyamwezi anatimba kule, mimi nikafanya nini?
Basi ukagua mazingira.
Haya ni usu. Sio kamati yangu hiyo.
Bwana, tunaona kwamba Makonde ametoa uhakika kabisa na ametweet na kuweka katika Insta story yake kwamba anatimba iwe isiwe, kwamba lazima yeye atimbe, na amesema huu usiku sio Thekidyouknow, yeye ameshaupa jina lake wa usiku na wanaogopa.
Yeah, of course. Lazima atimbe kwa sababu Marioo si mshikaji wake. Na wameshatoa ngoma moja, si unajua? Ya kuwepo ni lazima. Na ataperform, sio kuwepo tu, hadi kuperform ataperform ngoma ile moja.
Sasa ndio kuupa usiku wa mwenzake usiku wanaogopa.
Yeah, yeye kwa maono yake ameona bora aongee hivyo. Yes, amesema usiku wa nini? Yeye Mnyamwezi katoka huko amesema usiku wa nini? Wanaogopa. Katwiti hivyo yani kwamba atakuwepo usiku wa nini? Wanaogopa. Mimi sioni kama kuna kitu kibaya.
Yaani katika misumari yote ile katika albamu ya Marioo na albamu ya Marioo tunaona kabisa imefanya vizuri, alafu kwamba katika ngoma zote kwamba naogopa ndio usiku wake peke yake.
Ngoma kali sana jamaa wangu. Yaani ngoma kali sana hata kwenye ile albamu naogopa ipo. Ni ngoma kali mno. Vibaya mno. Yaani bado mpaka kesho watu wanaisikiliza jomba. Ile ngoma mpaka kesho bado inadai mitandaoni. Na mimi naweza nikasema kwa nyimbo yake bora Marioo na 2022 kwangu mimi hapa the best hii ngoma. Iko hivyo.
Unaipa best collaboration.
Namba 1 kwangu mimi kwa Marioo ni nyimbo bora sana kwake kwa 2022. Kapiga ngoma zote lakini ile ngoma ilikuwa shida tupu.
Tunaona Marioo bwana alitoa invitation kwa watu wote wawili. Mmoja akamwita Blaza ambaye ni Harmonize, mwingine akamwita Biggie ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa nini Diamond haja confirm mpaka sasa hivi?
Anaogopa.
Anaogopa Makonde au anaogopa Marioo mwenyewe?
Yeah. Wewe ungefika. Yaani basi la Harmonize sehemu hiyo yupo Harmonize, afika Diamond atafika. Anajua dogo anachukua point 3 chap. Na chukua hii Diamond hawezi kuwepo pale.
Diamond ana shughuli ndogo.
Shughuli ndogo vipi sasa anataka kufanya nini pale?
Rolls Royce manini.
Vya kwake ila pale leo sidhani kama atafika. Harmonize kashasema anakuwepo, Domo hawezi kufika pale. Chukua hii. Utakuja kuniambia kesho.
Ilo nakumbuka kwenye mkutano wa wasanii pia pale Hayati, Harmonize aliingia baada ya Diamond kuondoka, ina maana alimkimbia.
Ah no, Diamond alikuwepo, dogo kaingia. Na sina bado nenda kukaa mbele pale Chibaba akawa anaongea.
Diamond alikuwa shatoka muda ule.
Kama alishatoka basi alimkimbia dogo janja.
Kwa nini Harmonize achelewe? Watu ndo wakalalamika hadi wasanii wenzake atachelewa.
Kila mmoja na nafasi yake na muda wake babu. Huwezi kusema eti saa 4 tukaja wote saa 4.
Kikao cha wasanii kina muda wako. Watu wote wamefika kasoro wewe.
Baba, bato la wasanii unajua jamaa wangu. Sio kwamba saa 4 kamili ukafika saa 4 kamili. Wewe unajua niishi vipi hapa? Hao wanatafutana jamaa wangu kimziki. Saa 4 huyu atafika saa 4, huyu saa 4 na robo, huyu saa 4 na nusu. Lakini Harmonize huwezi kumwambia kitu saa 7 akafika saa 7, hiyo sio chizi. Anajua anachokifanya jomba. Iko hivyo. Kwa hiyo sidhani kama Diamond anaweza akatokea leo. Chukua hiyo. Diamond hawezi kutokea, Alikiba hawezi kutokea. Kama Harmonize ametweet toka juzi kwamba hatakuwepo. Usiku anaogopa. Hawa hawezi kuwepo. Haswa huyu nani Diamond hawezi kuwepo.
Ila Diamond ni mshikaji wake sana Marioo.
Sawa, unajua kuna muda mwingine kuna ushikaji, alafu kuna kazi. Sasa ule sio ushikaji, ile ni kazi. Sawa, yani Marioo alivyowaita wale sio ushikaji, ile ni kazi. Umeelewa? Sio unaelewa? Ndio maana Harmonize akasema atakuwepo usiku wa nini? Yeah. Ni kazi ile. Mambo ya urafiki wakitoka pale. Kwa hiyo kuniambia sijui friend, sijui nini, sijui nini, mimi kwangu mimi aingie akilini. Kwenye kazi tunafanya kazi, kwenye urafiki ni urafiki jomba. Ndio nakuaga hivyo.
Wengi wanasema kwamba inawezekana Diamond asitokee kwa sababu ameshamkate off Marioo kutokana na ile sekeseke lao la juzi kati hapa, mambo ya kusainishana na Blaza umekosea nini.
Hivyo vyote itakuwa chumvi chumvi tu. Swala ni kwamba Harmonize akiwepo Mlimani City, Domo hawezi kukanyaga. Chukua hiyo.
Hizi factor gani ambazo zinazopelekea kabisa Diamond mpaka aogope?
Mimi naona ni ujinga tu. Ni moja ya ujinga, ni moja ya kumuogopa Dogo Janja na ku appreciate kwamba muziki sasa hivi kwake umeisha. Kwa sababu kama Marioo kawaita wote, kwani mnakaa meza moja? Hata kama mkataa kukaa meza moja, siku moja anaweza kachukua table yake. Wakakaa wakasupport muziki, jamaa akishamaliza shughuli zake dakika kadhaa wakapita hivi, ni ndogo tu.
Mbona sehemu nyingi tu wamekutana
Wapi? Magufuli tu peke yake ndiye alifanikiwa kwa kilikuwa Dodoma kuna uchaguzi.
na alikalisha meza moja.
Walikaa meza moja, lakini si rahisi. Waziri mwenyewe akashindwa, Nape. Waziri mwingine akashindwa. Nani ataweza kwa hawa kuwakutanisha? Sio kuwakutanisha. Kwanza unawakutanisha vipi? Hawa kuwakutanisha muziki hamna. Sisi tunataka ili battle liendelee mwanzo mwisho ili tupate madini.
Sasa Konde Gang mlitaka Diamond naye atweet au aposti katika Insta story kwamba nitakuja.
Ah no. So atwiti. Kwani mwenzake amefanyaje? Si aliingia kwenye simu? Au sio?
Ndio akaposti. Kwa mlitaka naye aposti, sasa mnachokifanya nini naye afanye?
Basi ne. Ah ah. Kwani kila siku ya posti? Si anaposti Instagram.
Mambo yake.
Anaposti Instagram mambo kibao, sio mambo yake, hadi mambo mengine ya nje ya kwake. Anaposti. Bana yeye mdogo wangu nitakuwepo fresh. Ili mafans wajiandae na mikwanja yao waende, kwa sababu unavyojibu mapema akina sisi meneja Ding'ano na watu wengine ambao wanapenda battle lenu, lazima watakuwepo Mlimani City na tiketi zitaisha. Kwa maana yake hapa kuna battle ya kimuziki na battle ya biashara. Kwa hiyo Marioo alichokifanya ni kitu kizuri. Sawa? Marioo alichokifanya ni kitu kizuri. Kuwaita hawa watu wote. Kuwaita maana yake ni kama biashara, kama biashara. Uwepo Diamond, Alikiba na Harmonize Mlimani City pale, rafiki yangu watu wanakimbiana. Lakini kama Diamond hatatokea, huo ni ushamba yale yale. Hata Alikiba asivyotokea, huo ni ushamba.
Yule Diamond anasema kwamba nyinyi ndo mna force Konde Gang kuwa na bifu na yeye.
Tuna force nini? Kwani tuna force nini sisi?
Yeye ameshaacha kumuongelea Harmonize anasema.
Ah, kwa hiyo wao battle lote waliomongelea Harmonize na 2022 leo hiyo wamesema wameacha, si ndio?
Ndio maana hata Babu Tale akasema machawa ndo anaweka huo ugomvi, lakini Diamond yeye hadili kabisa na nyinyi Konde Gang.
Ah, bado sana. Bado sana. Sisi tuna battle na wote hao.
Kwa hiyo ndo mna force bado.
Sio kuforce. Wao si ndio wanaforce.
Sasa nani ana force kila siku?
Wao wana mambo yake Harmonize anafukuzwa kodi, mara Harmonize hana pa kukaa, mara Harmonize kafanya hivi, wai tupige mziki.
Mara Asake watendani. Sawa kana au machawa.
Sio machawa, wanawatuma baba zao. Chawa hawezi kuongea tu baba.
Sasa mbona Harmonize anaongea mwenyewe?
Chawa anaandaliwa. Sasa Harmonize umeona na chawa? Harmonize kamtukana mtu. Nikuulize swali.
Si
Harmonize amemtukana mtu, kaingia kwenye sasa yake anamuongelea mtu au anamtukana mtu, kwanza mtaji mtu. Yeye akishatuti kitu chake kidogo ile kina kipandezi hao. Au sio bana?
Asake watandani.
Akiongea kidogo Asake huyo. Akiongea kidogo kina Kipara hao. Akiongea kidogo mwisho wa siku akina Rayvanny hao. Yeye anaongea na simu yake, hamtaji mtu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ndo nachokiona mimi kwamba wale hawawezi kufika pale. Mondi pale akifika leo pointi 3 kachukua Harmonize.
Kivipi sasa?
Yaani ukumbi ule leo watu wanajaa kwa sababu ya Harmonize na Marioo. Chukua hicho. Wanajua hawa watu hawezi kuja. Nani asiofahamu kwamba Diamond hawezi kutokea Mlimani City. Alikiba hawezi kutokea. Na Alikiba unamjua vizuri. Alishakwambia mara ya mwisho yeye Harmonize sio mshikaji wake na hawana ushikaji. Anaingiaje pale ndani jomba? Lakini kwangu mimi ninaona pua, hamna kitu.
Wanakuja kwa ajili ya Marioo.
Ah no, nimekuambia hivi hawa watu hawawezi kuja. Ila mimi kwa ushauri wangu wangekuja, si ndio bana? Si ndio? Wangeleta kitu tofauti. Kwanza kwa mafansi, pili hadi wahusika wa pale Mlimani City wangeenjoy kitu fulani hivi. Unajua zile
Sasa Ding'ano una uhakika gani kama waji?
chukua hii. Sawa bana. Mimi na akili nyingi, nafuatilia media, nafuatilia huo ujinga unaonioja hapa kwa hao watu. Sawa? Domo hatoki pale, haendi. Manara akachoma betri. Harmonize yuko ndani, Rushaynah yuko ndani. Domo atakuja. Domo atakuja jamangu. Bugatti angesema anakuja kidogo na Domo angekuja. Lakini mle ndani mwa Rushaynah kuna Harmonize. Nasikia Kajala naye kaalikwa. Wewe mle ndani kuna bomu tutalipuka.
Lakini tulimuona pia Rayvanny pia Rushaynah.
Yeah, Rayvanny sasa atafuta kiki. Kiki ndio ziko kwa watu.
Kwa hiyo Rushaynah naye tunamweka katika group la masnitch.
Rayvanny nani?
Rushaynah.
Hata Rushaynah si snitch long time. Hasa kama kamsnitch bwana wake unafikiri nani atamweza kumsnitch? Aliyemuoa kamsnitch. Wewe utamweza? Sisi tutamweza. Sisi tunamwangalia anahangaika hangaika mara mingi huko. Sema ndio hivyo naye atafuta content safi.
Kwa mnapiga mnatembea.
Ah, hatunaga muda wa kupiga vimbulu kama vile.
Kwa yote la ajabu.
Ah, akitaka yule unajua akitaka tu viewers.
Konde Gang
Ah, sio kweli. Konde Gang tumchukue mbwa. Yule kashindikana na Bugatti mwenye pesa lake. Sisi tutamweka wapi?
Manara anapewa pesa kuliko Harmonize.
Ah, nimekuambia Bugatti. Hapa sijamtaja Harmonize. Mbona sasa unaona tatizo lenu hilo? Nimemzungumzia Manara na Rushaynah. Nimekuambia na hela.
Sasa hivi si yupo na Harmonize. Kwa anaweza katulia Rushaynah.
Nani? Rushaynah yupo na Harmonize. Acheni umbea babu.
Sasa unaona movement.
Ah, hatutaki unafiki Konde Gang. Tunaongeaga vitu fact. Rushaynah hayupo na Harmonize, na Harmonize hana kabisa mipango na Rushaynah.
Mlimpeleka Konde Village kwa nini?
Konde Village hatukumpeleka sisi. Afu achana hiyo sote tushapiga muda mwingi. Haina chachu hiyo. Konde Village alikuja kwa shobo zake nilishakwambia, na Harmonize alikuwa Zanzibar. Na nishakuelekeza.
Sawa, nimekuambia hapo anatafuta tu chachu ya mtandao kwa sababu tayari alishakuwa na mtu maarufu, anatafuta jisogeze naye apate kidogo mabiashara ya biashara atangaze. Kwangu ni kitu cha kawaida.
Unaona Harmonize anamuita Mama Samia Mama Teacher.
Mama Teacher Konde sana upiga mwingi kama teacher.
Mama wote.
Walimu wote ndio wanaozalisha marais, wabunge, mawaziri na maseneta na watu wote. Ndio Teacher Konde huyo. Anaopiga mwingi. Yuko sahihi au unakosea nini hapo? Walimu ndio wanaowafundisha marais, mawabunge, mawaziri, si ndio bana, ma management wote wa hii nchi ambao wanaiendesha nchi kupitia mama, si ndio? Kwa hiyo mama maana yake ni teacher.
Ila yeye alimaanisha kama mama Harmonize yani.
Sawa tu, si Teacher Konde. Mama anaopiga mwingi au sio bana?
Kwa Harmonize kawatenga wasanii wenzake wote.
Kama nani?
Mama yake peke yake.
Yeye kama yeye mama yake yeye, safi tu inatosha. Kwani hata wewe kusema Mama Samia mama yangu unakosea nini? Unaumia wapi? Na kweli si mama yako sana kuongoza kwenye nchi.
Unasemaga mama yetu sio mama yangu.
Mimi mama yangu, nasemaje mama yetu na nani?
Konde Gang na WCB.
Wao mama wao kimpango wao na si mama yetu kimpango wetu. Ndio maana Alikiba ameimba nyimbo amepost. Harmonize amewish tu vile anavyojua yeye. Sawa? Diamond amewish anavyojua yeye. Kila mmoja ametweet anavyojua yeye.
Mbona Ichi Baba?
Achana hichi mama bana, tuzungumze vitu jamani, achana wewe mchumba. Hatuwezi kuongelea kata viuno hapa.
Mwambie Mama Samia.
Tuongelee mambo ya show ya Marioo, Mwambino na Alikiba na Diamond na Harmonize. Nini kinaendelea?
Mmejipangaje Konde Gang katika show hii kushangaza watu?
Tunaenda kusupport. Tunaenda kumsupport mdogo wetu. Na mdogo wetu tunampenda na anatupenda. Tunasapotiana long time kabla mambo mbumbu hajatokea. Mnasoma? Ndio maana nakwambia Alikiba kutotokea pale itakuwa issue kubwa kwa sababu Alikiba collab ya Marioo na Alikiba kulikuwa na utata. Kwa sababu Alikiba ataki figisu figisu, ataki mamluki. Sio kwamba no, yani apendi mamluki. Mara nyingi mamluki wamemzunguka. Wanataka kumfana kama ngazi kupitia na wameshamfana ngazi sana.
Marioo Mamluki.
Ano. Tasema leo jamaa Diamond. Diamond na Alikiba.
Marioo anasema yeye wanaye wote.
Wanaye wote na nani acha unafiki bana.
Si Harmonize mpaka mnafanya naye collab naye.
Marioo mwanawe Harmonize bana. Marioo Diamond sio mwanawe, Marioo Alikiba sio mwanawe. Chukua hii. Hizi ni kazi tu, sijui collab nini nini, kazi tu. Huyu yuko nyumbani kwake anatumua nini nini, yeye anarekodi nini, anatuma huko yeye fresh. Sio tuko hivi tuna we.
Sio mpaka naomba kusainiwa.
Waneka pamoja, si ndio bana? Ni Harmonize pamoja na Marioo. Wanakaa meza moja, wakala chakula cha mchana. Diamond na Harmonize too much. Diamond na Alikiba vitu vitu tofauti. Marioo na Alikiba vitu vitu tofauti. Marioo na Mwambino vitu vitu tofauti. Chukua hiyo. Ila tu ametweet ili kutaka kutafuta kitu fulani hivi. Sijui umenielewa.
Mtu anataka kusainiwa, unasema watu wana chupa.
Nani asaniwe?
Marioo
Lavalava kapotea kwanza. Amwamshe Lavalava kwanza, hii ni 2023. Ndio amchukue Marioo. Marioo taifa lingine babu. Sali nyingine. Wewe Marioo sasa hivi umechukua kumsainisha wapi? Kama mchele anao, kila kitu anacho. Anataka nini sasa akaenda kule? Shida nini yani? Wale tena wewe Marioo unamchukulia vipi?
brand.
Poa.
Hata nyinyi wenyewe mmetolewa pale pale brand yenu.
Wapi? Sisi tumejitafuta babu.
Wanasema Konde Gang imezaliwa WCB.
Sio kweli. Sio kweli. Matusi yote yale. Tumezaliwa wapi sisi? Wamechukua chao na sisi tumechukua haki zetu, tumepita hivi.
Konde Gang ilikuwepo kabla hajatoka pale.
Nani?
Konde Gang
Hiyo mipango ilishaanza long time kabla, yani kabla hajatoka, unajua kabla hujatoka ndio miundombinu kwanza.
alienda hadi Mwanza na basi lao.
Miundombinu kwanza. Sasa alienda kule nini? Kaenda nini?
Kwa Konde Gang ilikuwa inalelewa na WCB.
Hata siku moja. Hawana uwezo huo. Wawalelee kwanza Zuchu na mwenzake na Lavalava na Queen Darleen. Wafufue kwanza hao. Konde Gang ni habari nyingine. Chukua hiyo babu. Yaani usizungumzie upepo wa Konde Gang. Jiulize Konde tu ametweet juzi atakuwepo Mlimani City. Isa yote imechafuka. Wajomba wamezama chumvini. Hamna hata mmoja anayetokea sasa hivi. Wako na mama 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 mama. Au sio bana? Mama yupo tu, mama anapiga mwingi. Twendeni Mlimani City, achana na mama.
Nasikia za ndani kabisa kwamba Kajala naye amealikwa.
Kajala kalikwa.
Konde atakanyaga.
Wapi? Konde anatimba kwa mwanawe, atimbe kwa Kajala. Alafu tusimpe point 3 Kajala hapa. Aja, yani Kajala ana mipango hapa. Nimekwambia pale Harmonize anafika na timu yake, anakaa kwenye mipango yake, ana support show.
Na Kajala anakuja na lenchi lake Kajala wani.
Kama tumemnunulia ya kwake. Ina maana hata wewe demo ukimnunulia kitu namnyang'anya jamangu. Ukimnunulia simu namnyang'anya ndio nyinyi, au sio? Demo ukishakuwa naye, ukishamnunulia kitu, ukishaacha naye, mpe chake apite hivi.
Mbona Angela amemnyang'anya?
Angela chake ameshachukua na kesi yake imeisha, na nilishakwambia kesi ya Angela imeisha. Ndio maana tumemwachia kila kitu, account, gari, YouTube, nini kila kitu hadi nyimbo, kwa sababu hana hela kutulipa sisi. Yesu amevunja mkataba, hana hela kutulipa. Ila tumeona kesi zitakuwa nyingi. Tumemwacha mtoto wa watu aendelee na maisha mengine. Sisi tulivyofikisha pale inatosha. Hata wewe mzazi wako anakulea, anakulea, ukifika miaka 18, 20, 21, 25 timu ukafanya maisha mengine. Ili naye apate unga wako kilo moja. Sio anajaza jaza choo mle ndani wakati kuna wengine watakujaza choo. Umeelewa babu? Kwa hiyo Angela kwa sisi tumemsupport inatosha.
Mtu na ex wake meza moja.
Ah no, ex wake nani?
Kajala.
Bana achana Kajala bana. Mimi siruhusiwi kumuongelea huyu mpuzi sasa hivi. Tuzungumzie mambo mengine. Tunampa pointi 3. Bosi akisikia miausho. Hapa tunazungumza mambo ya Harmonize na mambo mengine. Achana na Kajala.
Ding'ano, acha tuangalie show alafu tutarudi kwako.
Haina shida. Na mtarudi tena hapa nitawaambia hivi, niliwaambia nini? Domo na yo hawezi kufika.
Nini hadi yako na akifika?
Eh? Akifika place ya kesho yote namuongelea Diamond na Harmonize. Yaani Diamond na Alikiba. Na kanyaga huku namuongelea yeye, namsifia yeye.
Ding'ano tupo.
Nakwambia hivyo. Wakienda watu kesho place yote anapiga kuanzia Diamond na Alikiba hapa na Kibada na kunya mavi madogo madogo hivi. Wakiwepo. Mimi nakwambia hivyo. Chukua hii. Hawa watu hawawezi kuwepo. Ila huu ni ushamba tu na ni ujinga. Sawa. Mimi naamini hata wa Nigeria wanasapotiana. Bana akiwa na jambo lake Wizkid anatokea, David anatokea, wasanii wote wanatokea wakubwa. Au sio bana? Wanawish kitu fulani. Au sio? Hadi show zao wakipiga Ulaya, Asake akipiga show, Bana akipiga show, Wizkid wanasapotiana. Ule ndo muziki. Ila sisi tunawafananisha Davido na Wizkid na beef. Sisi ni wanafiki, wala hawana beef. Wana mama maisha yao wanaenda, wanamiliki mali, wanamiliki pesa. Sisi maisha yetu unafiki, unafiki ndo kama hivi. Unamiliki gari kadi una, unamiliki nyumba kadi una, unamiliki hiki kadi una. Yaani ujanja ujanja kibao. Tutafika wapi? Swala la msingi mimi ninachokiomba, wewe Alikiba huko uliko, ingia Mlimani City. Hata nusu saa pita hivi. Diamond ingia Mlimani City. Hata dakika 20 kuna kitu kinakuwepo pale, watu wakiwepo. Harmonize akiwepo kule, Alikiba yuko kule, Diamond yuko kule. Hata mafans wana fly. TV itakuwa busy na watu. Watu watakuwa walali. Au sio bana?
Ataharibu show au ataharibu show.
Show itakuwa imelipuka. Sio kuharibu, show italipuka zaidi, itakuwa tamu. Si mashabiki wamepata ladha tofauti tofauti.
Sasa kumbuka kwamba Diamond collab yake na Marioo haijatoka ujue.
Issue ni kwamba hata Harmonize, Alikiba na Diamond wakikaa tu hivi, wana kuna usharubu hivi.
Ataperform nini?
Washaimba tayari babu, wao si ndio mastaa kwenye nchi.
Sasa Harmonize mimi namjua lazima aimbe.
Waimbe, wasiimbe. Kitendo cha kuchukua glasi wakaonekana wanakunywa tu maji. Au sio bana? Tayari zaidi ya Marioo, zaidi ya ukumbi Mlimani City jamangu. Au si ndio mastaa wetu? Au naongea? Yeah. Kwa hiyo kama wasifanye show, wasiimbe, yani muonekano wao tu nyinyi mkaona mle ndani, Instagram kesho itapasuka. Na mtaunganisha matukio na mtafufua makaburi kibao. Unaogopa? Au unaogopa? Kwa hiyo mimi ushauri wangu, hawa watu wangewepo wote kwa pamoja. Tena wangekaa hadi meza moja ikiwezekana. Sio nakutana tu pale kikazi, dakika moja papa papa, kila mmoja akifika, akipita huku, kila mmoja na timu zake na mambo yake.
Kumbe utaja mabodyguard.
Kama bungeni. Akifika pale huku wewe wanagombana, akifika nje pale cheers, maisha yanaendelea. Kwa sababu tuko kazini pale. Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sioni kama sababu ya Diamond kuchimba, Alikiba kuchimba. Wote waje. Wasupport show, show iende, dogo naye aonekane kimataifa. Full stop. Iko hivyo. Lakini tofauti na hapo ni ujinga tunaofanya muziki wetu.
Ding'ano, mimi bado naishi na ahadi.
Eh?
Mimi naishi na ahadi yako bado.
Haina shida, iko hivyo.
Kesho tutakufuata.
Haina shida, tuonane.
Uwe na siku njema.
Shout out.